Harmonize na Diamond Platnumz wamezidi kuonyeshana tambo. Tunaposema tambo tunamaanisha majigambo. E bwana, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz alikuwa kimya sana. Moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kuhusiana na beef ambayo inaendelea ya chini chini kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ingawa kwenye interview ambazo amekuwa akizifanya Harmonize amekuwa akizungumza na kusema kwamba yeye hana beef na bosi wake wa zamani, yani Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia kabisa. So tunasema kwamba uvumilivu umemshinda. Ameamua kuonyesha wazi kwamba sasa amevaa viatu, amevaa combat na vitu kama hivyo, anaingia vitani kupigana sasa na Harmonize, kwa sababu design kama alikuwa amemwachia gap sana kijana wake ambaye aliamua kujitoa kwenye record label ya WCB na kuamua kufanya kazi zake ye mwenyewe. Kupitia Twitter ya Diamond Platnumz ameweza kuandika tweet ambayo imewafanya watu wengi sana wakazungumzia hii issue ambayo imekuwa ikitrend sana. Ifahamike tu kwamba msanii ambaye alikuwa anashindanishwa sana na Diamond Platnumz, King of Music, Alikiba. Unajua Alikiba alikuwa ni msanii fulani hivi, mpaka saizi bado ni msanii, lakini ile speed yake imekuwa ikipungua sana. Zile bifu za hapa na pale zilionekana kati yeye na Mani Water, na watu wakazungumza pia na yeye akazungumza. So I think mambo yameshakaa poa na tunaona saizi design kama kuna usawa fulani. So kupitia naye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo iliwafanya watu waanze kuamini kwamba vita ni kubwa sana kati ya hao wasanii watatu, kwa sababu Harmonize amechukua nafasi kubwa sana ya Alikiba, lakini Alikiba na yeye sasa anaonekana kwamba 2020 ameamua kuvaa viatu na kuingia kazini. Moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuonyesha waziwazi kwamba yeye na Harmonize sasa wapo kwenye vita. Picha ambayo aliweza kuiposti Alikiba iliwafanya watu wengi sana wakaanza kuzungumza, lakini Alikiba hakuandika chochote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza tu kuposti picha, lakini caption wambea wakamwandikia, wakaanza kusema kwamba labda Alikiba sasa ameamua kuonyesha kwamba yeye pia atafanya muziki 2020 kwa sababu zile za kukaa kimya sana zimekuwa nyingi. Lakini pia wakaanza kusema kwamba nafasi ambayo ameichukua Harmonize kutoka kwa Alikiba, labda Alikiba anataka kuirudisha. Ujue Alikiba ni king, na kipindi anarudi alirudi kwa speed sana. Unakumbuka Alikiba wakati anarudi, yani aliwekewa kiti na nini, akavalishwa na nini. Unajua mfalme anavyokuaga zile, mfalme anarudi kwenye kiti chake, kwa sababu alikuwa kimya sana kwa muda mrefu na watu wakawa wanajiuliza anafanya mambo gani. So akaamua kurudi, na aliporudi kweli ufalme aliweza kuchukua vizuri na akakaa kwenye kiti chake, afu mapambano yakaendelea. Lakini baada ya Harmonize kuweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB, design kama uking wa Alikiba ukawa umewekwa pembeni, na saizi support kubwa inaonekana kabisa kwamba watu wengi wanamsupport Harmonize. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu Harmonize amekuwa akifanya back to back. 2020 ameweza kuachia kibao chake ambacho kimesimama kama Hainistui, na ni moja kati ya nyimbo ambayo watu wengi wamekuwa wakiifuatilia na watu wengi wameidisi sana na kusema kwamba design kama dogo ameamua kuwatumia ujumbe mzito wale wa upande wa pili, yani WCB. Na hiki kitu kiliwafanya watu wengi waone kama Harmonize ndio msanii ambaye amebakia saizi, na 2020 ilikuwa ni ya kwake. Lakini Diamond Platnumz, wow, ameamua kuonyesha kwamba sasa I'm back. Unajua Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao design kama akifanya kitu kidogo tu kinakuwa kikubwa sana, na tunategemea kuona makubwa, kwa sababu kupitia Twitter yake ameweza kutweet moja kati ya kitu as I told you kimekuwa kikubwa sana, na watu wameanza kuzungumza mambo mengi sana, comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wameanza kusema sasa vita imeanza, unajua zile ushindani ndio hivyo tena, muziki sasa umevamiwa. Diamond Platnumz ameweza kuandika kwamba eti nasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena? Alafu then akaweka emoji ya kucheka. So comment ambazo zimetiririka hapo zimekuwa ni nyingi sana, na ni comment ambazo ni za mashabiki ambao wanataka mziki mzuri. So tukaona kama imekuwa kimya sana, na tunafahamu kwamba saizi Harmonize amekuwa na gang yake ambayo ni kubwa sana. Kuna Konde Gang, unajua zile ambayo inafanya kumsapoti, na ni moja kati ya akaunti ambayo inazidi kuufanya mziki wa Harmonize uwe mkubwa. Tunavyoiona Diamond Tweet ambavyo imekuwa ikiposti matukio mengi sana ya Diamond Platnumz, ndivyo ilivyo Konde Gang ambayo inaposti matukio mengi sana ya Harmonize. So kupitia ukurasa wao wa Instagram, na wao pia hawakukaa kimya, wakaona isiwe kesi isiwe deni, Tuonyeshe kwamba sisi tupo na tunafanya kazi na mambo yanaendelea na spidi ni ile ile ya 4G. Unajua bwana Harmonize hataki kabisa kulaza damu, na ni moja kati ya msanii ambaye anaonekana wazi kwamba ana hasira ya industry ya muziki, anataka kufikisha muziki mbali sana. Moja kati ya albamu ambayo anataka kuiachia ya Afro Hist ni moja kati ya albamu ambayo inaonekana ni kubwa sana, kwa sababu mule ndani kuna wasanii wakubwa kinoma noma, akiwepo Burna Boy, moja kati ya msanii wake ambaye anamkubali sana. Unajua Harmonize Nigeria design kama amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, na kama unakumbuka story ambayo nikusogezea before ni kuhusiana na kwamba Harmonize anadai mama yake ana asili ya Nigeria. Tuachane na hizo, tuendelee na hii story ambayo imekuwa kubwa sana. So kupitia ukurasa wa Instagram wakaposti na wenyewe moja kati ya intro ambayo ni kali sana konki, ambayo inamuonyesha Harmonize. Unajua Harmonize ni jeshi, unajua zile Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao anajiita jeshi, anasema kwamba yeye anatoa order tu then watu watafuata. So ameposti intro ambayo inaonyesha kwamba chochote kile kitatokea na huenda wakaanzisha na wenyewe platform yao ambayo ni nyingine kupitia YouTube. Ujue Harmonize alitangaza kwamba atafungua Tandahimba FM na ni moja kati ya malengo huenda akayatimiza 2020, kwa sababu ni msanii ambaye anapenda sana kurudisha alikotoa. Ni msanii ambaye anafanya sana fadhila. Tuliona amefungua Konde Boy mgahawa ambao ulifanya vizuri sana, na hivi juzi tu ameweza kuannounce tena na kusema kwamba utarudi kwa spidi kubwa na magari yataongezeka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni msanii ambaye anapenda sana kurudisha kwa jamii, unajua, na ana inspire sana vijana. Moja kati ya nyimbo yake ambayo vijana wengi sana wanayo kwenye simu ni Never Give Up. Ni nyimbo ambayo inawafanya vijana wengi sana waendelee kupiga kazi, wapambane na waendelee kumsupport Harmonize. So ni msanii ambaye 2020 amekuwa akiwaumiza wengi sana vichwa, na nyimbo ambayo aliitoa ya Hainistui ni moja kati ya nyimbo tu ambayo yeye anadai kwamba ni nyimbo ambayo alitoa kwa ajili ya bosi wake, yani Jembe ni Jembe. Ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimsimamia kazi zake, unajua, na ni moja kati ya mtu ambaye anaonekana wazi kwamba anamheshimu sana. So official hajatoa nyimbo, na Diamond Platnumz ameuliza kwenye tweet yake, lakini baada ya Diamond Platnumz kuuliza, Konde Gang na wenyewe wakaposti. So ni moja kati ya kitu ambacho kinawafanya wasanii wengi wawe na chachu ya kuwafuatilia hawa jamaa, na sio tu wasanii bali hata wananchi ambao wamekuwa wakiwasapoti, wakiwashabikia. Unajua, yani anayemshabikia Diamond Platnumz ndio huyo huyo ambaye anamshabikia Harmonize. So ni watu ambao wanafuatiliwa kwa wingi sana. Tusimweke mbali sana Alikiba kwa sababu ni watu ambao ni msanii ambaye tunaweza tukasema anakuaga kimya, baadaye anatoka, anakuwa kimya, baadaye anatoka. So labda tutegemee na yeye atarudi kwenye industry kwa spidi, kwa sababu tumemuona 2019 design kama aliachiachia ngoma, na pia kikundi chake cha King Music kimekuwa kikifanya poa pia, wametoa nyimbo kadha wa kadha. Unajua walikuwa na tuhuma ya kutokutoa nyimbo, lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sasa wamekuwa wakimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini kama nilivyokuambia saizi mambo yamezidi kuwa mambo. Harmonize akiposti, Diamond Platnumz anaposti, unajua zile. So Diamond Platnumz ameweza kuuliza, watu wako kimya sana, so anytime anaweza akaachia nyimbo. Lakini Harmonize kupitia Konde Gang wao pia wameweza kuannounce kitu ambacho kinaonekana ni kikubwa sana, huenda ni online TV. Ebana, ni moja kati ya story ambayo inazidi kutrend, inaumiza sana watu. Sijui ni nani kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz atawini 2020. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na ukitani on notification utakuwa mjanja zaidi. My name is JS and Bongo Touch is my family.